Gangana Info Channel. Subscribe now.
Tu kwa sababu kuna miji na kuna timu hizo tunafuatilia.
Yeah, football. Sasa mimi ni football.
Kwa hiyo inabidi uwe wanasema ukikaa mji fulani inabidi uwe fani wa timu hiyo. Kwa hiyo ni fani wa Newcastle.
Yes.
Kwa hiyo ni Newcastle.
Newcastle United till I die.
Serious?
Uh-huh.
Yes, kwa sababu umekaa huo mji tu. Inabidi usupport kwa sababu umekaa huo mji. Kama ungekaa North London ungekuwa Arsenal.
Sasa kwa sababu nakaa London pia niko na team yangu ya favorite, lakini team yangu ya kusupport ni Newcastle. Team yangu ya favorite ni Tottenham.
Ah, Tottenham Hotspur.
Yes.
Okay.
Nakaa karibu na Tottenham pia. Sasa yeah, I'm not a Man United fan, I'm afraid.
Tuambie sasa utamaduni wa kuishi pale nyumbani na lugha ya Kiswahili ilikuwaje?
Sasa unajua imekuwa ngumu sana wakati nimeanza huko mara ya kwanza, wakati nimefika Ulaya kila kitu ni tofauti. Mimi nimeona kama naenda holiday narudi kwa bibi. Sasa hiyo muda kurudi ijafika, niko tu hapo, nimeenda shuleni, hamna mtu anaongea.
Kwa hiyo wakati unaondoka huku kuambiwa kwamba tunahamisha makazi kule ama uliambiwa tu ndio unaenda leo?
Lakini wakati uko miaka 5 6 unaelewa kweli? Unaelewa, unaamia kabisa. Huwezi kurudi tu. Unafikiri napanda ndege, yay, unafurahi. Lakini kufika sasa, kuona kila kitu imebadilika, kuanzia chakula, nyumba, hizo vitu ya watu wafikirie hata kama itanisumbua. Chakula imenisumbua sana. Alafu sijaongea English kwa sababu nimekataa international schools.
Okay.
Nimetaka kuenda shuleni na rafiki zangu. Sasa wakati nimefika huko, mimi ni mtu hii moja nyeusi kwenye town hivi, hamna watu wengine nyeusi, mimi tu. Sasa kila mtu anakushangaa.
Kwani familia yako wote ni wazungu, mama nini?
Mama mwenyewe ni nyeusi, lakini kwa shule yangu sasa mwenyewe.
Ah, okay, school.
Sasa kwenye familia yetu mamangu ameoa mzungu sasa.
Ameolewa na mzungu. Okay.
Sasa niko na dada moja lakini yeye ni mixed race. Sasa sisi tumekuwa family tofauti sana in the 90s. Yeah. Kwa sababu in the 90s bado watu hawajafika sana north of England. Ni London sawa, hata paka Manchester. Lakini sisi ni juu ya Manchester. Sasa sisi tunafika Scotland. Tuko juu sana. Sasa shuleni pia imekuwa shida. Unajua racism imekuwa shida. Watu
Huwa hivi.
wanakuita jina mbaya sana kuhusu rangi yako. Unajua siku moja natoka shuleni na nimekimbia nyumbani nalia. Nataka ni sijui kuchubua ni nini, lakini nataka
Jichubue. Uwe mweupe.
nioshe ngozi yangu sasa.
Watu walikufanya walikuita nyani ama ni nini? Maana ni utani ambao tunauona sana hata kwenye mipira hii watu wanaitana nyani.
Wanakuita jina mbaya sana kwa sababu akili zao pia ni wajui kitu tofauti. Sasa wajui kukaribisha hiyo. Sio kama huku wakati tunaona wazungu tuko hey, like huko nyeusi ni. Sasa mimi nimekuwa mahali najua kama kuwa nyeusi ni mbaya. Imekuwa ngumu, nimelia mara nyingi tu, nimepigana mara nyingi tu, nimeshinda wote. Hapo nimepata respect. Shuleni, naongea tu kuhusu shuleni.
Au kufukuzwa, ile masuala ya kupigana, kupata suspension.
Wananifukuza kwa siku 2 3, siku 5, narudi. Ni hivyo.
Sawa, nataka uniambie kuzungumza Kiswahili nyumbani Ulaya, mlikuwa mnazungumza? Kwa hiyo hiki ambacho kipo ni kile ulichokiacha ulivyokuwa mdogo,
Sasa hiyo imebaki.
na sasa hivi umekutana na maneno mapya hivi da ama Bongo.
Ndio, nyingi. Naongea vizuri sasa, watu si wananielewa.
Na tamaduni ya Kimasai, kutoka hapa umeenda home Arusha, ulikuwa unaishi Arusha, si ndio?
Ndio.
Tamaduni zile ulikuwa na misi nini sana Ulaya huko Masai?
Oh.
Ukumbuka Masaini.
Bibi yangu amekuwa ananichota maziwa kila asubuhi, saa 1 naamka, ananichemsha maziwa yangu, hiyo nimemiss sana.
Na umerudi unaona hivi umechorwa sasa hivi ama ni tangu zamani ulivyokuwa?
Mamangu amenikataa kufanya hizi vitu wakati nimekuwa mdogo kwa sababu amejua naenda Ulaya.
Kwa hiyo ulivyorudi ndio umechora hivi.
Mimi nimefanya mwenyewe wakati nimekuwa tayari.
Vipi kuhusiana na masikio nini?
Sasa hiyo maski.
Noma sana. Muonekano wako like kama Rosa Ree hivi, your style. Unamjua Rosa Ree?
Yeah, namfahamu sana. Napenda sana muziki yake. Nafikiri ni mtu kali sana kutoka huku. Ana potential sana nje za yeah. Pia anaweza kabisa kabisa.
Kwa hiyo ni style ambayo umependa sana na ndio style yako hiyo.
Mimi sijaona, haki ya Mungu, hii ni kweli kabisa. Sijaona Rosa Ree anavaa hivi.
Sasa hivi amebadilisha, of course alikuwa na
Lakini nimekuja huku sasa imekuwa 2017. Nimekuwa nimenyoa nywele, sasa imekuwa tu mfupi hivi wakati nimekuja huku, alafu imekuwa blonde huku juu. Nimekutana na Masai family yangu na kila kitu, wameni nini bless. Wamenichanja, wamenichoma, tumefurahi sijui nini kama celebration. Alafu wamenisuka nywele ya Masai, nimeona Masai wavulana sasa nywele zake kali. Sasa nimeona hii nimetaka kufanya, wamenifanya nywele siku mbili nimeuma. Ha. So nimefanya hivyo. Sasa hiyo ni sasa wamekata huku. Hii ni Masai style kabisa. Hata paka mbele nimekata kabisa hapa. Nimebaki tu na hii katikati. Sasa mimi nimeanza kuvaa hiyo. Sawa? Wakati nimerudi mara ya pili nimeshatoa lakini bado navaa uzi. Saa hiyo sasa nimesikia nakarinda ai hiyo wimbo. Sasa hapo nimemwona Rosa Ree yuko na nywele kama mimi. Sasa watu wana, oh, wewe unafanana na Rosa Ree. Na sijui kama tunafanana nywele.
yani hata fulani kama Rosa Ree.
Mimi ni nyeusi zaidi Rosa Ree sana. Nimekutana naye East Africa TV, nyeupe kabisa zaidi mimi. Yeah.
Ti nyeupe.
Si nyeupe nyeupe, she's very cute.
Una mpango gani wa kufanya kazi na wasanii wa Bongo sasa hivi kubadilisha mziki wako? Maana tumeona mziki wako ulikuwa ni kizungu sana na mashabiki wako walikuwa kizungu sana. Sasa unaingia kwenye soko la nyumbani.
Bongo Flava inakuja.
Nashirikisha wasanii.
Nimeshafanya moja inaitwa I Feel I Love You. Wamecheza kicheza kidogo kwenye radio, iko nyama ni nyama, weka chumvi kidogo, alafu inakuwa na hii kind of West African beats na Tanzanian instrumentation, ni nzuri sana. Hiyo inakuja na producer mmoja anaitwa Faza kutoka Arusha. Sasa hivi nimefika Dar es Salaam, naongea na Frida Amani. Mimi na Frida, oh, nampenda Frida kali kali sana.
Washikaji sana eh? Female rap.
Damian Soul. Damian Soul literally jina lake ina explain kila kitu. Mr. Soulful. You know, music ina run ndani ya damu yake kabisa. Jinako tutafika studio. Si tuko busy sana. Sasa hivi mimi niko na promotion, yeye yuko na promotion na anafanya show. Sasa ni ngumu sana kukutana na watu wakati uko busy hivyo. Lakini nafikiri leo naenda kumuona Jinako. Tumeshatoka toka kidogo. Na watu wengine sasa namtafuta Barnaba, bado sijampata. Nitapenda sana kufanya kazi na Diamonds pia, kumuona tu acheze mbele ya mimi.
Yaani akuchezee mbele. Unamaanisha nini yani?
Fundisha sijui kukanyaga na hizo mambo nyingi.
Au kufundishe kucheza.
Mi nacheza tofauti.
Sasa ulikuwa unamaanisha vipi acheze mbele ya wewe?
Mi sinataka
Yaani asimame mbele yako acheze ama kucheza mbele?
tucheze pamoja.
Kucheza tu yani.
Yeah, tutafurahi.
Ah.
Tutafurahi kabisa.
Unamjua mnyama ya Platinum? Unamjua Diamond?
Simjui lakini nitamjua. Tutajuana tu. Nafikiri ana shida.
Okay.
Nafikiri wanamuziki wote kutoka huku wana shida. Alafu mimi naona kama roho yangu ni huku, bibi yangu, roho yangu ni kama ya bibi yangu.
Kwa hiyo mbele urudi tena Ulaya.
Narudi mwezi hii nakuja September.
Kwa hiyo utakuwa unaishi kule, unakuja huku kwa kuchungulia tu, afu unaondoka ama ndo utakuja kuweka base?
Nakuja huku lazima ni respect the rules, lakini Tanzania wataki kuwa na dual citizenship. Sasa mimi nitafanyaje? Nimezaliwa huku, huku ni nyumbani kabisa, niko na familia nyingi zaidi Ulaya kabisa.
Wewe inabidi uwe Mtanzania.
Si ndivyo? Lakini waezi kuniacha tu nirudi.
Kwa sababu ya mambo kama hivyo.
Okay. Ulisomea muziki. Ngoja ngoja. Ngoja. Ubadilishe na nani sasa?
Mimi ni mtoto wa huku, nataka Tanzanian passport pia.
Kwa hiyo unataka uwe na uraia wa nchi mbili.
Definitely, kwa sababu nimekaa huko kwa muda mrefu sasa huwezi
Sasa usiwachane na Uingereza uje tena.
Sawa, niachane tu na Uingereza, lakini kwa nini wakati tunaweza kucollaborate?
Kwani Uingereza umeacha nini?
Huko kila kitu nimesoma huko, rafiki zangu zote, kila kitu ni hapo.
Na katika kusoma ulisomea nini? Music ama kulikuwa na kitu fulani ambacho,
Nimesoma music, lakini mimi nimekuwa athlete. Sasa nimefanya PE.
na hiyo kukimbia ulikuwa umefanikiwa kiasi gani? Ulikuwa unashinda maana kwa wale Wamasai mambo kukimbia yani.
Yeah, nimefanya vizuri, nimefika mahali, lakini hiyo mahali yes, nimepata silver moja, nyingine zote gold.
Sasa hongera sana.
Asante.
Hongera sana. Okay. Kwa hiyo sasa ndo umekuja baada ya yaani tuseme sasa muziki wako sasa utakuwa officially Tanzania.
Yeah.
Na utaupeleka tena kule Ulaya.
Lazima like hiyo kitu nafikiri watu maybe wanielewi sana. Lazima ni kama nimetoka mahali mbili, lazima nikae mahali mbili. Najua ni kama ni tofauti kidogo, lakini being a third culture kid, yeah, maisha yangu huko ni important kama maisha yangu huko. Sasa mimi najitahidi sana kuwa part of this network ina raise awareness kwa watu kama mimi. Wako wengi, wako millions.
Tutegemea umetoka zako nje huko, labda ulikuwa na management nzuri sana, tegemea siku utafanya collaboration na labda msanii mkubwa sana duniani na kusambaza muziki wako.
Nimeshafanya collaboration nyingi na watu kubwa sana, lakini mimi pia au wananichagua, mimi nawachagua, au sio lazima unafanya tu na kila mtu kwa sababu ya jina. Alafu pia mimi sijawahi kukutana na Beyonce na Jay-Z bado. Si unajua sasa sio rahisi rahisi hivyo.
Dream.
Lakini hawa watu kama Buddy Ross kwa example, najua umjui umfahamu kwa jina, lakini muziki yake unajua Frank Ocean. Sasa yeye ni producer ya Frank Ocean kabisa, anaenda na tour na Frank Ocean, na mimi na yeye ni marafiki sana, tunafanya kazi sana kwenye studio. Pia Amir Mo anatoka group inaitwa Rudimental. Rudimental wakubwa sana, unajua wako na number one hits, number one hits, number one hits. Sasa watu kama hivyo nawaheshimu sana, lakini pia kucollaborate na mtu nafikiri ni nzuri sana kama unajifahamu, like unaenda pamoja.
Sasa nisikia upo chini ya management ambayo pia na manage Snoop Dogg Dogg. Kweli?
Manager yangu ameshafanya kazi na Snoop Dogg sana
Alishawahi mpaka sasa hivi yupo naye.
mpaka mwaka juzi. Mwaka juzi.
Upo kwenye management kubwa ambayo itakusaidia katika kuhakikisha kwamba unasambaza.
Ndio.
Tutegemee makubwa zaidi.
Ha?
Tutegemee makubwa kutoka kwako.
Ndio, bado sija release album yangu. Unajua kwa sababu nimekuwa najitafuta sana, sijaelewa, niko Ulaya tu, sijui kitu chochote kuhusu kuwa nyeusi, kuwa Tanzanian, kuwa Swahili, kuwa Masai. Sasa mpaka sasa hivi nimekuwa najitafuta tu.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.